Naitwa ndugu Bakiri Muhibu na Mpyali, ni mtaalamu wa dawa za asili. Mimi ni mratibu wa shirika la dawa na ulinzi wa mazingira wa mkoa wa Mtwara. Natokea Mahuta, wilaya ya Tandahimba. Nimekuja hapa kwa ajili ya maonyesho. Natumaini ninaiwakilisha Mtwara. Kwa sababu gani? Mila zetu sisi mara nyingi huwa tunategemea za asili Msumbiji, ndiko tunakotoa dawa zetu na zingine sehemu zingine jirani. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa tiba na kufanya maonyesho. Kwa hiyo dawa za hii hapa ni dawa ya macho. Macho hii hapa inatibu macho ya hiaridi, konea, trachoma, usore, presha ya macho. Kwa hiyo dawa yake ni hapa. Lakini hii hapa ni dawa ya meno bila kung'oa. Hii inaitwa 40 kamili, imetokana na ule mti mwa 40. Dawa hii inatibu meno, inatibu fungus, inatibu malaria, kisonono, kichocho, kaswende, umeumwa na nyoka, kukata sumu, sikio. Kwa hiyo inaitwa 40 kamili, imetokana na ule mti mwa 40. Inatibu magonjwa 40, na maana inaitwa 40 kamili, imekamilika. Na vidonda, kama umepata ajali, umejikata, aidha pengine umejikata panga, sijui msumari, sijui bati, unaweka maji haya kwenye ile kidonda, hutaweka mara mbili. Kwa hiyo hii hapa ina dawa zake huwa tunapanda ni ule mwarobaini tu, isipokuwa nimeutumia kitaalamu mwenyewe. Na dawa hizi nimefanya utafiti kuanzia mwaka 84, mwaka nilipokwenda Dodoma kufanya maonyesho mwaka 2021, ndio wakapeleka kwa mkemia mkuu na yeye akathibitishia mbele ya uongozi. Kwa hiyo wakaruhusu kwamba hii dawa niitumie hata hospitali, hata kama wale wanaohitaji kliniki za dawa nani wameweka kliniki zao, unaweza ukawauzia. Alafu kuna hii hapa inaitwa vitamini. Vitamini ni dawa inatibu ngiri, vidonda vya tumbo na kutoa gesi tumbo la kina mama na kufungua mirija ya uzazi kwa kina mama na nguvu za kiume na kadhalika kadhalika, kuacha kuvuta tumbaku, kuacha pombe na degedege kwa watoto. Hii arobaini ni vitamini. Kuna dawa hapa inaitwa Strepo. Strepo ni dawa inatibu kifua kikali na wale wenye matatizo ya kifua kama kimepanuka wakasema kwamba pengine moyo wake umetanuka, hii ni dawa ya moyo na ni dawa ya presha. Presha hii inamaliza, sio kwamba inatuliza. Wale wenye matatizo ya pumu wanapumua. Kwa watoto, mtoto anakohoa akachukua masaa 2, baadaye akashindwa nguvu akatapika, ile pumu kifaduka kwa watoto, hii ni dawa yake. Kwa hiyo hizi dawa ndizo nilizoziandaa kuja kufanya maonyesho katika maonyesho haya ya kitaifa ya tiba asili kitaifa hapa Mnazi Mmoja.
Wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana Mtwara, Mahuta, Tandahimba, mkoa wa Mtwara.
Kwa Dar es Salaam?
Dar es Salaam hapa nipo Mbagala rangi tatu, nyuma ya Biasi ndiko niliko nyumba yangu, jirani na guest moja inaitwa Mabanda Guest. Kwa hiyo nyumba yote ya Manamacho ni ya kwangu. Kwa hiyo ila mimi mwenyewe sikai hapa, mimi nipo Mtwara. Dawa za kienyeji ndio zenye nguvu sana. Waamini tu kwamba dawa za kienyeji hazina kemikali, hazina nini, na ni dawa ndizo tunazo sasa hivi tunazozitegemea, kwa sababu hizi dawa zinakata nguvu ya magonjwa kwa haraka sana. Kwa hiyo tuwe na imani, tuje tujitibu tu, msio na wasiwasi. Na dawa hizi mimi nimefanya utafiti toka mwaka 84, ile nimepata jibu baada ya kupelekwa mkemia mkuu Dodoma mwaka 2021 huko Dodoma, ndio nilipopata uhakika kwamba hizi dawa kweli ni kweli zina uwezo, wewe unaweza kuzipeleka sehemu yoyote ukazifanyia kazi. Nashukuru chini ya uongozi wa ndugu Mama Samia kwa sababu ametupa nafasi ili sisi tuweze kutambulika na serikali. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeungana sisi dawa asili na wale wa kitaalamu, sisi tumeungana, ni kitu kimoja. Tuwe na imani, tusiseme hizi dawa ametengeneza Mtu asiyekuwa na elimu na hizi za elimu, hapana. Tunachotaka ni kupona. Kwa kuwa tunapona, basi serikali kwa kuwa inakubali, basi naomba tuwe na imani tuje kujitibu.